Sasa bwana, mama huyo unayemwona hapo ni mama mkwe huyo. Huyo mama ana kijana wake wa kiume ambaye huyo kijana alikuwa na mahusiano na binti, na anasema alipokea simu kutoka kwa mama mzazi wa huyo binti akimtaarifu huyo mama kwamba bwana, kijana wako amempa ujauzito binti yangu, kwa hiyo tunafanyaje? Mama akasema hakuna tatizo, kama binti yako amepata ujauzito kutoka kwa kijana wangu hakuna shida, aje tu huku. Yani kwamba mama mwenyewe huyo akawa ameamua kusimamia show nzima ya kijana wake, kwamba kuhakikisha huyo binti kama ni ujauzito basi unaenda kama inavyotakikana, unakuwa vizuri na anaweza kujifungua mwenyewe. Mama akawa ni mfanyabiashara mwenyewe, ni mhangaikaji huyo mama, anahangaika mwenyewe na akawa anapambana kweli kweli kwa ajili ya mkwewe pamoja na mjukuu wake. Sasa kilichotokea ni kwamba huyo mama wa mtoto, yani huyo mkwe huyo wa huyo mama, huyo binti ameolewa juzi hapa Ramadhani, sijui ilikuwa Ramadhani ya ngapi nimesahau. Sijui ilikuwa chungu cha ngapi. Lakini tulienda mpaka hapo kwenye harusi tukakuta watu wana shamra shamra kupika futari mama. Watu wanajiandaa andaa kupika futari nini kwa ajili ya jioni ndoa. Sasa huyu mama baada ya kusikia kwamba binti anaolewa, roho yake ilimuuma sana. Akaona kwa nini? Akaona kama vile mwanae amedhulumiwa, lakini pia na yeye amedhulumiwa kwa sababu anasema amehudumia sana, yani amehudumia kuanzia ujauzito, kumwanzisha kliniki yule msichana mpaka anajifungua, kuangalia mtoto, kwenda kushinda na mtoto, yani hivyo. Kwa hiyo anaona kama na yeye pia amedhulumiwa gharama zake za kuweza kufanya nini, kumwangalia huyo mtoto pamoja na mama yake. Sasa msikilize mwenyewe hapo akiwa anaelezea jinsi situation ilivyokuwa, yani kuhusiana na binti yake pamoja na huyo, kuhusiana na kijana wake pamoja na huyo binti mpaka hapo pa kufunga ndoa. Tena ukiachilia mbali pa kufunga ndoa, hata mtoto yule inasemekana kwamba yule mtoto ana baba yake. Yaani pamoja kwamba ule ujauzito yeye aliushughulikia, akausimamia, akauendea mbio, lakini mwisho wa siku kumbe ule ujauzito pia una mwenyewe. Sasa msikilize mama hapo.
Mbia sawa, kama mjamzito tumekubali ile tukio. Kwa hiyo itakuwaje? Inabidi hapa mfanye haraka mje kutoa nini, mje kutoa barua. Nikamwambia haina shida. Kuja Mbagala nikakaa naye kama mwezi mmoja. Nimekaa naye, oh basi mbona mpaka leo hii hajarudi sijui nini. Nikamwambia atarudi tu. Nikampa na yule akabidi arudi nyumbani kwao. Kakaa kaa vipi sasa, mbona miezi inaenda inakuwaje? Nikamwambia haina shida. Mali yako ni shilingi ngapi? Akasema mimi mali yangu ni 500,000. Nikamwambia mimi mwanangu, unaona maisha yetu maskini. Kwa hiyo usitaje mali nyingi, sisi uwezo huo hatuna. Kama mimi mama mali yangu 500,000, haina shida. Ikaandikwa barua akiwepo kule kule. Ikaletwa hadi huku. Barua imekaa kama wiki, majibu ikaletwa 1,000,000. Mkaja wa mama sijui wa nani wa nani, kafika 1,000,000. Tukakubaliana sawa. Akaja ikabidi nianze sasa nimwanzishe kliniki kule kule.
Kwako.
Nimwanzishe kwangu, nikamwanzisha kliniki tayari kila kitu. Akabidi arudi kwao. Alivyorudi kwao ananipigia simu. Sasa kuna mila inakuwaje? Nikamwambia nyie sisi hatuna mila, nyie fanyeni tu mila. Basi inabidi mwanao aje kukaa huku huku. Nikamwambia kitu kama hicho hakiwezekani, bado atakuja kukaa tu. Basi anakuja kumwangalia mwenzie. Saa mtoto wangu anasafiri safiri na magari. Ikabidi akasafiri akarudi, kurudi akabidi akae hapa kwa huyu mama, kwa mkwewe. Kakaa kama ndani ya wiki mbili. Ikabidi afanyaje, atafute chumba, wakahamia Tegeta. Walivyohamia Tegeta chumba wakawa wamekaa, sasa ndo miezi ishakaribia kujifungua. Ikabidi afanyaje, arudi hapa kwao kuja kujifungua. Alivyokuja kujifungua, gharama za kujifungulia sijui nini, wote tukapigwa simu tukatuma zile pesa. Mpaka alivyojifungua siku ya kwanza ile alivyojifungua, mimi nikaja, nikashinda, jioni nikarudi. Nikawa nakuja nashinda huku naondoka. Mpaka alivyomaliza 40. Ilivyomalizika 40 sasa. Si kulikuwa kuna sherehe kidogo, mashehe sijui alikuja kusoma soma. Kwa hiyo watu wa kule kule, mbona katika ile tukio la sherehe nyinyi hatujakuoneni? Kaambia kuna sherehe gani? Mtoto atoka 40, mbona sawa 40 sisi hatujaambiwa? Ah, mbona 40 imefanyika jana? Imefanyika jana mtoto kanyolewa. Ikabidi mimi nipige simu niwaulize. Jamani, mbona huko imefanyika 40 na sisi tujajulishwa, ikiwa kama upande wa kiume na sisi tuna mila zetu kwa huyo mtoto. Oh, hamna, ilikuwa tu nani tu tumemwita shehe kati ya ubani kusoma soma dua pamekwisha, lakini vitu vyenu vya sijui nywele nini tumekuhifadhieni.
Sawa. Nikaisha tu. Tumekaa sasa. Mwanangu sasa kila siku anakuja kumwangalia mtoto. Ndio siku hiyo mtoto yule kabeba anatembea naye, kulikuwa kuna gadua hapa shuleni.
Mwanao wa kiume mwingine.
Mwanangu wa kiume mwingine basi.
Yaani sio mwenye mtoto sasa. Yaani wewe baba mtoto.
Wa pili mdogo.
Baba mdogo mtoto.
Kaja hapa shuleni kuna gadu. Ndo pale ameenda kumchukua mtoto. Alivyomchukua yule mtoto ndo akakutana na huyo jamaa, akamwambiaje, bwana, huyo mtoto namchukua nampeleka wapi? Akamwambia mimi nazunguka naye. Kakupa nani? Kanipa mama yake. Kwani wewe nani? Akamwambia mimi ni mpangaji wao tu. Uje baba mtoto unamjua? Akamwambia mimi simjui. Baba mtoto ndo mimi, naomba umrudishe huyo mtoto. Basi mwanangu akamchukua mtoto akamrudisha. Alivyomrudisha pale, mbona unamrudisha? Akamwambia baba mtoto sipo nje, kaniambia nimrudishe. Basi akabidi aondoke. Alivyoondoka akanipigia mimi simu.
Mama nimeelewa mtoto.
Nipigia simu, mama, yule mtoto kumbe kuna baba mwingine, sisi so mtoto wetu kuna baba walali yupo. Sawa. Kwa hiyo nyinyi mmechukua hatua gani? Mmempigia kakako simu? Nimempigia. Kakako kasemaje? Nimemwambia njoo huku huku. Kaka kakataa. Basi mimi nikachukua simu nikawapigia, maana kipindi hicho mimi niko nimesafiri nafanya biashara zangu. Nikampigia simu, kwani huko nyumbani kuna nini? Hamna kitu chochote, hamna kitu chochote. Alikuja jana. He, kulitokea nini? Hamna kitu mama. Mimi si ningesema hamna kitu. Nikamwambia sio kweli. Mtoto kambeba, kuna bwana mwingine kaja akamchukua huyo mtoto. Kwa hiyo mtoto ana mababa wawili. Muongo, mimi najua mtoto wa kwenu, sijui na nini. Mpaka nimemwambia nani mwanao kanipigia simu kaniambia kwanza sasa hivi mimi nitamhudumia mtoto wake, mimi anitaki. Anaanza kulia. Nikamwambiaje hilo swala ni la kweli, sio la uongo. Amna. Nikamwambia mbona mwenyewe mwanaume baba watoto wako akanipigia simu kaniambia hivyo? Hakuna mama, amna. Sawa. Mimi ikabidi nirudi nije, nikafika hadi hapa. Kufika hadi hapa nikaa napeleleza. Peleleza siku ya kwanza nimekuja nikaondoka. Siku ya pili nikaja tena ndo nikamkuta huyo mwanaume anakabidhiwa yule mtoto, anaingizwa naye ndani mule. Anaitwa Baba Nani. Mimi pale pale nikashangaa. Baba Nani? Kwa hiyo Baba Nani wapo wawili? Kwa kweli mimi pressure ikanipanda pale pale, nikaanza kutetemeka. Sababu nimefikiria gharama zangu ambazo nilizotoa kwa ajili ya mtoto.
Kwa ajili ya yule mtoto.
Nafanya biashara kwa shida, napambana na tembo kwa shida. Kwa sababu nini? Nimuokoe mke wake yule mchumba wake na yeye mwenyewe na mtoto mjukuu, ndio nilikuwa napambania mimi. Sasa leo amekuja kutokea haya, sitafanyaje? Sitanyamazia. Nikabidi sasa kwa yule mzee akaja, ndugu mjomba wao. Nikabidi nikasema mimi siwezi kuongea na huyu mama, siwezi kuongea na huyu mtoto kwa sababu hasira niliyokuwa na mimi, nitasema nimekuja kufanya fujo kwenye mji wa watu. Nikabidi mimi nifanyeje? Nimuite yule mtu mzima wa kiume, nikaongea naye. Nikamwambia babu, sikiliza. Mimi nimekuja hapa. Kuja kwangu hapa unaona huyo mtoto huyo mjukuu wangu mimi. Lakini cha ajabu nashangaa anaitwa baba mwingine, baba fulani. Kwa hiyo huyo mtoto ana mababa wawili. Naomba nimwite mbele yako, anihakikishie mbele yako wewe. Kwani baba huyu mtoto ana mababa wawili? Kanyamaza kimya. Latifa, si unaulizwa? Oh, mimi siwezi kujibu. Nikamwambia kama huwezi leo kujibu, basi mimi nitakuja Jumapili, fanyeje? Utanijibu. Sawa, mimi nimeondoka zangu. Kwenda kule nikaongea na dada yake Latifa, baba wa baba mmoja. Kuongea naye nikamwambia sisi tunaenda kule Madale, lakini Madale tunakutana na mama yako, baba yako hayupo. Sasa mtaongea nini? Nabidi baba awepo, baba hayupo. Twendeni nikupelekeni sehemu alipo. Tukaenda Toa Ngoma. Kufika kule tukakaa kikao chini. Kumuuliza yule baba, kumuuliza bwana, sisi tumekuja. Kuja kwetu tumepola mchumba na mtoto. He, ndio. Sawa, kama mmepola mke na mimi nilijua mnakuja kuchukua mtoto wenu, na mimi nimeambiwa kwamba wewe mwanao kamtelekeza mtoto amhudumie. Kwa hiyo katokea baba mwingine, mama yake Latifa kamleta hapa na barua imeshatolewa imeandikwa 30,000 na 10 bado sijaitumia, ipo mfukoni. 20,000 kampa kakake, kaondoka naye sijui kwenye msiba sijui wapi. Kwa hiyo nyinyi mnavyosema mnakuja kudai mtoto na nani, nashangaa na mwanamke nashangaa. Ngoja tumsubiri mke wangu, yeye ndo anayejua yote, kwa sababu mimi nipo Kisakoni. Nimetoka siyajui, na wewe mwanaume mpaka dakika mimi simjui. Namjua ni mtoto wako wewe na wewe na familia yenu ndo naijua, lakini huyo baba mwingine mimi simjui.
Simjui.
Tukakaa sisi tukamsubiria kuanzia saa 7 mpaka saa 2. Yule mama ndo anakuja, tunamuuliza yule mama, Anasema wao mimi siyajui. Mumpigie simu afisa, maana yake ndo anayejua. Kapigwa simu akasema hivyo.
Kwa kamtaja baba mwingine.
Kamtaja baba mwingine. Akasema sisi tunachotaka, madhari kashaongea hivyo, sisi tunachotaka gharama zetu tulipwe. Basi tukarudi zetu nyumbani. Tulirudi nyumbani, mimi nikaenda hadi kwa mjumbe hapo nyuma. Nikaenda kulala kwenda kuyaongea kwa mjumbe. Mjumbe akaniambiaje, swala hili zito siwezi kuliamua mimi. Nenda serikali za mitaa. Nikamwambia mimi natoka Tegeta, serikali za mitaa sizijui, naomba unifahamishe. Ndo akanifahamisha, ukifika hapo kontina hapo ulizia utakuta serikali za mitaa. Nikaenda hadi serikali za mitaa. Fika pale serikali za mitaa ndo nilipangiwa mimi sasa niitwe mimi na yeye. Sawa, wakaisoma ile karatasi, maana yake nitashatoa photocopy tayari. Gharama zetu tumeziandika mule tayari.
Imefika kama bega.
Tumeweka milioni 3. Maana kwa kila kipengele ambacho tulikuwa tunatoa tumeziandika mule. Kila kipengele tumeandika gharama zetu kama milioni 3 zilipwe. Hapo kwa mjumbe tuliofika, nikasikia mjumbe mwenyewe anatamka, alimuita yule mwanaume hapo, akamwambia bwana, hapa kuna mama kaja kalalamika na mtoto wa yule ambaye ulimchukua sasa hivi kwamba anataka gharama zake arudishiwe. Akatokea yule mwanaume akasema mimi gharama zake nitafanyaje? Nitazilipa gharama zake. Sasa hapa katikati mimi nilikuwa na matatizo, mamangu anaumwa, nikaondoka. Kwa hiyo lile zoezi la kwenda tena serikali za mitaa likastopishwa. Lakini serikali za mitaa hili swala wanalifahamu. Na wao wenyewe serikali za mitaa hili swala wao wenyewe wanalifahamu vile vile.
Kwa hiyo sasa leo wanafunga ndoa
Ehe, leo ndo wanafunga ndoa na wewe mwanaume mwingine.
na wewe mwanaume mwingine.
Na mimi hawajanipigia simu kwa sababu kwamba walikuwa na nia hasa ya kulipa lile deni, wangenipigia mimi simu tukakutana pale serikali za mitaa.
Kwa hiyo leo umekuja kudai
Leo nimekuja kudai gharama zangu nilizogharamia kuanzia uchumba mpaka mimba mpaka mtoto.
na mahari mlitoa ila mlichumbia.
Mahali hatujatoa. Tulichumbia.
Watakupa kweli?
Ndo hapo tutakwenda kuwasikiliza.
Kwa leo ndo harusi.
Je, jala. Leo ndo harusi.
Mwanao yuko
Mwanangu yupo nyumbani amelala, hawezi. Ana pressure imempanda.
kusikia mama watoto wake anaolewa.
Kuhusu mama watoto wake anaolewa. Manake haina siri. Tegeta nzima anajua. Paka huku kwenyewe kote anajua swala hilo kwamba mwanangu mimi ndo alikuwa ndo wa kwanza kutoa barua na alishatangaza harusi kwamba anaolewa Tegeta na baba wale mtoto.
Sasa hivi anaolewa na mwanamume mwingine.
Sasa anaolewa na mwanamume mwingine. Sasa mimi ndo nilikuwa nauliza, yeye alijua kwamba yule mimba ya baba mwingine, kwa nini hale pesa sehemu mbili? Na kati yupo mwenye hela zake, sisi maskini, kwa nini alikuwa anatulia pesa zetu kwa hali sisi ya maskini na kati tajiri alikuwepo? Kwa nini hale sehemu mbili huku na huku? Na kwa nini pokee mahari huku barua huku na huku?
Barua kuna huku.
Ndio dini ya Kiislamu inaruhusu hivyo.
Au labda mwanao kachelewa
Licha ya hivyo, kama kuchelewa, je, tunarudi nyuma. Kama kuchelewa barua, je, mtoto? Kwa sababu mimba kapatia nani Tegeta, kahamia huku na mimba.
Tegeta. Kwa hiyo baba mwingine anasema mtoto wake.
Na baba mwingine anasema mtoto wake yeye alikuwa anatoa gharama, na anavyosemekana yule baba mwingine alikuwa wamegombana. Ndio maana akagemea huku kwangu mimi, na walikuwa wameishi wamekaa na huyu mtoto wangu mimi walikuwa wameishi wamekaa, na paka kuna mpangaji, yani mpangaji mwenzie ni ndugu yangu anakaa nyumba moja, ambaye ndio alikuwa naye na ndio nimekuja naye yule pale.
Na baba mwingine na mwanao. Sasa kama unavyomsikia mama hapo alivyokuwa analalamika, mimi nikajua labda pengine walichelewesha kupeleka mahari au kutangaza tarehe ya ndoa, ndio maana huyu binti kaamua kuolewa na mwanaume mwingine ambaye labda alijitokeza kwa haraka haraka akatoa mahari akamuoa. Sasa mama ndo amehoji hapo, kama tumechelewa kwenye mahari, vipi kuhusu mtoto? Mbona pia mtoto anaambiwa kwamba sio wa kwao? Sasa tulitoka tulienda moja kwa moja mpaka nyumba ya harusi. Tulivyofika kule tukamkuta baba wa biharusi, tukamkuta sijui na kaka yule, sijui na mjomba sijui pale. Katika kufika pale, katika kuzungumza yule mama kwamba mimi gharama zangu nalipwa lini, wale walichomjibu, wewe si ulishaenda kwenye serikali ya mitaa, kwa hiyo wewe rudi huko huko ufuatilie kuhusiana na malipo yako ya gharama zako ambazo unazitaka, ambazo unasema umezipoteza. Kwa hiyo ikabidi sasa shogangu aseme basi sawa, mimi nitarudi kwenda serikali ya mitaa kwa ajili ya kwenda kudai hiyo nini hizo gharama, kwamba wale waitwe tena Ndugu waseme hizo hela watalipa lini na watalipa kwa staili gani, kwa sababu kikubwa mama alichokuwa anakitaka ni kulipwa tu gharama yake. Kama tayari mke washadhulumu, mke ndo hivyo ashapata mume, mtoto ndo ashapata baba, kwa hiyo mwanae hana chake, yani kwa kifupi hawana chao. Sasa ndo hivyo anaona kwa vile hatuna mtoto tumekosa, mke mwanangu kakosa, basi walipe gharama ambazo mwenyewe anasema ni shilingi milioni 3 kwa mujibu wa mahesabu yake alivyopiga tangu day one ameanza kumhudumia huyo binti mpaka anajifungua mpaka mtoto, gharama zote yani jumla ni milioni 3. Kwa hiyo wakishafikia sasa, wakishakuwa wamekwenda nini kwenye ofisi za serikali ya mtaa, wakishakuwa wako pale, kitakachokuwa yani kama kuna maelewano yoyote, kama kuna kulipwa, kama kuna vipi, ameniambia ataniambia. Kwa hiyo atanirudia, halafu nitakuja kuwaambia kwamba kitu gani ambacho kimeamuliwa huko. Kwa hiyo sisi mimi hapa nasikilizia sasa hivi huko serikalini, lakini kwa kifupi ni kwamba mkwewe ashaolewa, bi harusi ashaolewa, mtoto ashapata baba, basi dunia na mambo yake watu na mambo yao. Ndio maana kwa kweli haki ya Mungu kipindi changu cha DSTV kikaitwa ya Walimwengu. Walimwengu wana mambo. Na kipindi changu DSTV mwenzangu kinaitwa ya Walimwengu. Walimwengu wana mambo yao. Tena ukitaka kuyaona wewe uwe tu unaangalia DSTV kila Jumatano 3:30 usiku, channel namba 144 Maisha Magic Poa inaitwa. Utakuwa pia na ya Walimwengu unayaona mengine. Watu wana mambo, yani watu hawaishi mambo. Sasa wewe huku tayari una mkwe, ushapokelewa, ushatunzwa, ushakuwa na mwanaume tena vipi tena na ghafla bin vupu mwanamume mwingine. Endelea kufuatilia matukio yangu hapa kwenye YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia kama bado huja subscribe, hebu subscribe kidogo ili usio unapitwa.